Acha niende kazini. Nikirudi tutayajenga.
Kashakuwa kinyago.
Maswala ya wewe na mke wako, hebu jaribuni kukaa ndani na miamalize.
Ndoa zina mitihani yake na zina raha yake. Unaweza kuona kwako ina mitihani, lakini ukienda kwa wenzio kuna mitihani zaidi.
Unaoaje afu ushindwe kuacha hela nyumbani?
Siongei na wewe.
Kwa hiyo unaamua kunizalisha mbele za watu, si ndio?
Umo umo.
Yaani wewe usingeanzisha ujinga mimi wala mimi waga sio mkorofi, ila ukinikorofisha mbwa wewe.
Roho inaniuma kwa mazito yalonifika, sitamani na tena, dunia imenifundisha. Naumia lichofanya mwenzenu, tamaa zimenipoza, tamaa za maisha mwenzenu.
Niache niende kazini basi mke wangu.
Hivi kwa nini kila ninapotaka kukutana na wewe visingizio vyako haviishi? Eh? Uwai kazini toka lini? Au umepewa funguo ya bosi umwaishie?
Hivi una nini wewe? Unapenda kufurahisha majirani, si ndio?
Ndio unachokitaka nafikiri. Yaani hiko ndio unachokitaka wewe.
Nishakwambia kwamba acha niende kazini. Nikirudi tutayajenga.
Tutajenga lini? Lini? Mambo gani hayo yasiyoisha? Na tuna muda gani ambao kila siku nagusia swala hilo hilo? Sasa nisikilize. Wewe nafikiri unijui, unataka tuwape faida watu eh? Unataka nibuke au unataka nibwate saizi?
Sasa sikia nikwambie mke wangu. Unataka tuongee?
Eh.
Unataka tuyajenge? Haya, ingia ndani niletee kiti tuyajenge hapa hapa. Kuku na bata wasikie.
Iko ndio nilichokuwa nakisubiri.
Mapenzi yamekuwa sumu kwangu, nateseka, mke wangu nisamehe, mi mwenzako ninajuta. E Mola niokoe kwenye ili janga, ibanga inanitesa, siri siri inanitesa mimi. Ibanga.
Namuonyesha huyu leo. Anataka kuingia gongee kabisa mapema. Namuonyesha. Mtoto mdogo wewe.
Tulia mtoto mdogo wewe.
Alafu kitu ambacho kijui, mimi ili draft nalijua muda. Mimi nimeacha kuchapwa nilipomfunga baba yangu. Nilipomfunga tu draft akaniambia kwanza leo mwanangu sikuchapi. Nisahau.
Shida wewe unaongea sana. Yaani unaongea afu mimi sioni uwezo wako. Mbona?
Sasa unabisha ulikuwepo.
Lakini bwana One, unajua mimi kuna jambo nimekaa nimefikiria nikaona bora tu niliweke wazi hapa kijiweni kwetu.
Umeshaanza na majambo yako.
Sikiliza basi. Nisikilize kwa makini. Jana nimekutana na shemeji yetu.
Shemeji gani? Wewe una shemeji wengi.
Shemeji yetu bwana, mke wa bwana Funyenge.
Ah, Big Popa, Big Shaki.
Ewa. Sema kuna masuala mimi jana amenieleza kiukweli ni mazito.
Swala gani tena?
Shemeji analalamika jamaa amtimizie haki zake za msingi.
Amtimizie kodi ya meza? Ah, hiyo lazima tumseme. Lazima tumseme. Unaoaje afu ushindwe kuacha hela nyumbani?
Nisikilize basi kwanza. Sio kodi ya nyumba bana. Mbona masuala ya kawaida hayo? Kama ni kodi ya nyumba, kodi ya meza, ni vitu vya kawaida. Shemeji analalamika jamaa amtimizie unyumba, yani ampi unyumba.
Nyumba? Atakuwa na kisukari bwana.
Zangu hilo swala dogo.
Atakuwa na kisukari bwana.
Kaka ongea wewe, hili swala dogo.
Ah, sio dogo.
Mimi na wazo moja. Tumweke wazi.
Tumchane kwa sababu tutadhalilika wote. Tutaonekana sio mshumaa usimami sio nini mkufu afanyeje? Ah, lazima tumchane, tutaonekana wote sisi mchele mchele. Vijunya.
Kwa sababu sisi ndo ndugu zake. Unajua sisi tushatoka kwenye ushikaji, tumekuwa kama ndugu sasa.
Tusiwe wanafiki kama Kijunju. Kijunju ni mnafiki. Watu wote sisi tunajua. Tukikaa hapa kuna mtu mwenye lolote asemi. Lakini tukitoka, oh, one, hoja ikiwa wali mwingi kama fulani, unafiki hauruhusiwi.
Kabisa kabisa.
Au unasemaje bwana Kiwalaza hapo?
Umo umo.
Bwana Kipala.
Ndugu na rafiki zangu leo hawapo upande wangu.
Funyenge. Mbona kila siku naongea
Sister, hebu naomba unisikilize kwa makini. Usilojua ni kama usiku wa giza. Wewe unaanza tu kunilaumu, tu kunilaumu, kunilaumu. Ukupaswa kufanya hivyo. Hujui ndani wake, unaongea tu ili mradi tu.
Kwa nini usiseme?
Hebu nisikilize vizuri dadangu. Mimi nakuja huko.
Sawa.
Mapenzi yamekuwa sumu kwangu, nateseka, mke wangu nisamehe, mi mwenzako ninajuta.
Yaani unajua kuna muda nakaa nafikiriaga hivi ndoa zote ziko hivi kama ya kwangu au ya kwangu ina kasoro gani? Yaani imepungukiwa nini?
Shoga yangu, ndoa zipo tofauti. Ndoa zina mitihani yake na zina raha yake. Unaweza kuona kwako ina mitihani, lakini ukienda kwa wenzio kuna mitihani zaidi. Umemchunguza?
Yaani kiukweli kwa mume wangu siwezi kumkatalia kwamba afanye, lakini sijawahi kukuta chochote cha kunidhihirishia kwamba ana mtu.
Posa bwana.
Ila kinachonitia mawazo sasa hivi ni mwezi na mwezi na mpaka najiuliza kuna kitu gani ambacho kimepungua, niko tofauti na mwanzo au vipi?
Nichakupa ushauri sasa hivi shoga yangu, subiri kwanza. Mchunguze, ukishamaliza hapo umepata jibu, ndio nitakupa ushauri mwingine.
Naweza nikamchunguza mtu alafu nikishajua, je, nitakuwa na uwezo wa kumwacha?
Posa bwana. La mwanzo hujalifanya utataka la mwisho. Mchunguze kwanza tu tutajua la mbeleni.
Hivi ndugu zangu, mnaizungumziaje Yanga sasa hivi?
Ah, wewe unamjua Simba? Huyo si wa Insta mnyama, mnyama. Huyo ni nini mnyama, mnyama. Unamjua Simba?
Hivi ushazoea kubishana bishana tu. Yanga sasa hivi naona na Manchester United huko.
Ah, mama.
Vipi ndugu yangu?
Ah, Big Popa, Big Shark. Kakangu ana maisha marefu, tumetoka kutaja masaa mawili hapa. Ah, unaishi miaka buku. Miaka buku kakangu utaishi.
Sana.
Ah, kakangu nime lose confidence bwana mchane wewe. Mimi siwezi kakangu. Mimi sijaamini mwenzio.
Sikiliza bana Bigi bana. Hapa swali limetufikia. Alafu sisi ni ndugu yetu, hatuwezi tukakaa pembeni tukaanza kukusimanga simanga, kukusema sema. Maswala ya wewe na mke wako, hebu jaribuni kukaa ndani na miamalize. Ila tunachokuomba kaa chini.
Oya, sikiza nikwambie kitu kimoja. Umenielewa vizuri? Mambo ya familia yangu hapa hayahusiki hapa.
Unaona? Nilikwambia mimi kaka. Achana na familia za watu, achana nazo. Angalia mtu mwenyewe wa kuchanika. Huyo anachanika. Alivyokuwa bigi hivi, unaweza kumchana huyo.
Hebu wewe nisikilize kwa makini. Usilete mambo ya kinafiki hapa. Alafu tunapozungumzia masuala ya familia ya mke, wewe kaa kimya kwa sababu wewe ni mtoto mdogo. Hapo ulipo hata mke mwenyewe una.
Mimi mtoto.
Sasa kumbe nini?
Mimi mtoto. Mimi mtoto. Mimi mtoto.
Unaona vitu vyako unavyofanya? Ni mtoto.
Oya. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Acheni mambo ya kindezi. Sikuja hapa kwa ajili ya mambo ya kipumbavu kama haya. Hichi kijiwe sio cha wanawake. Halo.
Nimeshafika, uko wapi?
Okay, poa, nakuja.
Ndugu na rafiki zangu leo hawapo.
Sema wewe ni mnafiki sana.
Upande wangu.
Ah, kwenye hili. Acha niwe mnafiki wewe. Kaka anapiga huyo. Kapiga ile dude yenyewe sika. Hajavunja kweli.
Ah, Maimuna. Mama la mama. Ah. Hatari. Sio hivyo bwana, mtoto mzuri kama hutaki kununa bwana. Unakuaje bwana?
Ila umenidanganya. Sasa hiyo nani vipi?
Maimuna, hebu sikiza nikwambie kitu kimoja mpenzi wangu. Umeelewa? Kuna mchongo na usikilizia. Baadaye tu nakutumia mtonyo. Acha kununa upendezi bwana, mtoto mzuri kama wewe kununa.
Jamani mimi nina bahati mimi.
Unaniongopea tu.
Usijali bwana, wewe unajua Funyenge alivyo. Lakini sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Unajua mazingira sio sahihi. Umeelewa vizuri? Na sijapenda kukutana sehemu kama hii. Umeelewa vizuri? Kwa siku nyingine kwa makini.
Basi usisahau kunitumia.
Usijali mpenzi wangu, ningekuwa sijaoa ningekuoa.
Mapenzi yamekuwa sumu kwangu, nateseka, mke wangu nisamehe, mi mwenzako ninajuta. E Mola, niokoe kwenye ili janga, ibanga inanitesa. Siri, siri inanitesa mimi.
Ah. Yaani Imani kakaangu. Sasa hivi na mabadiliko ya kijinga jinga. Maana isikichefuchefu, maana tamani tamani ndimu. Udongo udongo.
Kwa anakusema kuna mwanamke umempa mimba.
Sijui ndo kweli sijui.
Hivi one ili swali ujue sije kuuliza. Hivi una demu?
Mademo nao. Na mademu demu kidogo na mimi. Na mademu demu sema mademu wenyewe ndo kwa takataka hela.
Wewe watakuwa na kuchuna. Wewe una demu wewe?
No.
Ah, wanawake wana huruma kwa kweli.
Oh, mimi namuweza. Ah, kaja tena. Kaja tena. Ah, muweze.
Wewe wanangu, haya ni maisha. Na kama ni maisha, hakuna kitu sikipendi kama mtu kufuatilia mtu maisha yake. Sijawahi siku hata hii moja kufuatilia familia zenu.
Kweli. Hiyo point big. Big nitakupa dada. Kumbe umeoa. Jamani. Jamani, kwa sijajua kama umeoa.
We baba, uliniambia unaenda kazini, hapa ni wapi?
Za saizi wifi.
Siongei na wewe. Hapa ni wapi?
Kuna mtu namsubiria hapa ili niweze kuondoka naye.
Kwa hiyo umeona bora uje huku kuliko kukaa ndani na mimi, si ndio? Kwa hiyo mtu nyumbani usingemsubiria mpaka hapa.
Kashakuwa kinyago. Kaka, acha toa hiyo. Kaa mbali na nguo zako, achana na ndoa za watu. Uliambiwa
Unaniletea utoto hapa.
Oya, Posa. Hebu acha ujinga basi.
Ujinga umeuanzisha wewe. Yaani wewe usingeanzisha ujinga mimi wala mimi waga sio mkorofi, ila ukinikorofisha mbwa wewe.
Hebu acha utoto basi Posa. Mbona uko hivyo?
Utakuwa kinyago.
Bwana wewe, tena tukamalizane nyumbani.
Kwa hiyo unaamua kunizalisha mbele za watu, si ndio? Hebu naomba viatu vyangu.
Hebu
Ndoa hiyo kaka.
Una nini wewe mwanamke wewe? Oya, acha upumbavu.
upumbavu wa nini? Wewe ungekuwa unajielewa ungekaa nyumbani kule. Twende.
One, hiki ni kitu gani? Si mambo ya aibu haya.
Ni kweli aibu, lakini kajitakia mwenyewe bwana. Kajitakia mwenyewe. Wewe mwezi mmoja na nusu ukutani na mkeo.
Mimi si nilisema na si niliongea haya.
Kakaangu wewe kweli mkubwa. Neno la mkubwa kweli alidondoki. Kakaangu wewe mkubwa. Hapo nimekubali mimi mtoto. Neno lako halijadondoka. Ila kama angenikodi hivi nimsaidie.
Wewe tena.
Anikodi mimi hivyo kwa nina kichupa hiki mwezi mmoja na nusu ule atoboi siku 4 tu mjamzito.
Kikombe cha mateso ya dhambi kinanitesa, mapenzi yamekuwa sumu kwangu, nateseka, mke wangu nisamehe, mi mwenzako ninajuta,
Vua nguo panda kitandani. Usinitolee macho, vua nguo panda kitandani.
roho inaniuma kwa mazito yalonifika, sitamani na tena, dunia imenifundisha, naumia lichofanya mwenzenu, tamaa zimenipoza, tamaa za maisha mwenzenu zimefanya niwe hivi, Ndugu na rafiki zangu leo hawapo upande wangu, ibanga nanitesa, sijui jinsi gani taeleweka katika jamii. Niliamini nitapata nafuu katika maisha, ila imenifika fedhea katika maisha yangu. Ibanga inanitesa, kikombe cha mateso ya dhambi kinanitesa. Mapenzi yamekuwa sumu kwangu, nateseka. Mke wangu nisamehe, mi mwenzako ninajuta. E Mola, niokoe kwenye ili janga. Ibanga inanitesa, siri siri inanitesa mimi. Ibanga, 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 ibanga.